E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Yes, ewana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unafuatilia kazi zetu mbalimbali ambazo tunazifanya. Ni wasaa mwingine ambao nimeamua nimtafute Mr. Pimbi, ni baada tu ya jamaa H Baba kwenda kupiga magoti, kwenda kusujudu kwenye geti la Wasafi, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, kitu kimezua gumzo kweli kweli kwenye mitandao. Twende moja kwa moja tukamsikilize Mr. Pimbi anazungumziaje baada ya kumuona H Baba kupiga magoti, kusujudu kwenye geti la Wasafi. Amemfanya Diamond Platnumz kama ndo Mungu wake. Bwana Mr. Pimbi, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo gudi gudi mzee baba.
Shwari.
Shwari kabisa, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Sawa sawa. Bwana, jambo kubwa ni H Baba kwenda kumsujudia Diamond Platnumz pale Wasafi getini kabisa. Umeipokeaje taarifa hii ndugu yangu?
Hii ni aibu kubwa sana.
We.
Hii ni aibu kubwa sana na H Baba ametudhalilisha wanaume wenzake. Hey, mi always siku zote ni mtu wa fact, ni mtu wa kunyoka. Mtu akipinda na mnyosha. Kwa hili H Baba ametudhalilisha sana wanaume wenzake. Kitendo cha kwenda kupiga goti kwenye geti la Wasafi.
Tena kusujudu kabisa, sio kupiga goti, kusujudu.
Yani kwa kifupi kwenda kusujudu. Unamsujudia nani? Diamond. Unamsujudia nani? Unasujudia ofisi za Wasafi? Unasujudia wafanyakazi wa Wasafi? Unamsujudia nani? Anayepaswa kusujudiwa ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake, sio malaika, sio binadamu, sio Israeli mtoa roho. Unamsujudia Diamond kwa lipi? Mimi nadhani ipo haja kwa Diamond Platnumz kukaa vizuri na watu wanaomzunguka. Mimi napenda sana anachokifanya Diamond Platnumz kusupport watu. Kampa ajira H Baba. Very good, very nice. Lakini kitendo hiki cha watu kuanza kusujudia, kumsujudu Diamond Platnumz ni kosa kubwa sana kwa Mungu. Sijui utaenda kujibu nini. Yeye mwenyewe Diamond ataenda kujibu nini kwa Mungu? Huyu H Baba yeye mwenyewe anaenda kusujudu kwenye geti la ofisi za Wasafi na kumsujudia Diamond, ataenda kujibu nini kwa Mungu wake? Lakini kuna watoto wake wakitoka likizo atawaambia nini? Umeenda pale tena na boxer, boxer. Baba wa familia unaenda sehemu kwenye ofisi za watu na boxer.
Unasujudu getini.
Unasujudu getini tena ukiwa umevaa boxer, unamsujudia nani? Diamond. Unamsujudia nani? Ofisi au watangazaji wa Wasafi? Alianza mtu, ningekuwa mwanamke ningemzalia. Amefuata mwingine, ameenda pale getini amesujudu akiwa na boxer. Sasa huku tunakoelekea ni wapi? Tunakoelekea, mimi napouliza, nauliza tunakoelekea huku ni wapi? Maana wa kwanza alisema mimi ningekuwa mwanamke ningemzalia. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili kaenda na boxer pale kasujudu. Hivi Diamond, kwani unaruhusu vitu kama hivi? We ni Muislamu, hata kama ungekuwa ni Mkristo. Biblia inasema mtu ambaye anapaswa kuabudiwa ni Mungu. Qur'ani inasema mtu anayepaswa kuabudiwa ni Mungu. Haya, H Baba tuambie, umemsujudu Diamond Platnumz. Is he a god? Tuambie H Baba, umemsujudu Diamond Platnumz. Is he a god? Is he an angel ambaye hata pia hapaswi kusujudiwa? Who is Diamond Platnumz?
Nyange.
Unamsujudia binadamu mwenzio? Hey, dunia inaelekea wapi? Hey, Mungu wangu, mimi napiga goti Mungu wangu. Mungu aokoe hiki kizazi. Yaani Mungu aokoe hiki kizazi.
Anasema kizazi cha laana.
Napiga goti mimi, namuombea Mungu H Baba, namuombea kwa Mungu. Mungu wangu, naomba umsamehe H Baba. Hii ni aibu kubwa, ni dhambi kubwa ambayo amebeba mgongoni. Yule ni baba wa familia, ana watoto. Watoto akija ukimwona baba amesujudu sehemu kwenye ofisi ya mtu, umemsujudia mtu ukiwa na boxer. Boxer. Mungu wangu, naomba usamehe hichi kizazi. Mungu asamehe hichi kizazi. Hii ni dhambi kubwa sana.
Hii ni aibu kubwa sana ambayo H Baba ametuvalisha wanaume wenzake, wasanii wenzake, kumsujudia mtu, kumfanya mtu kama Mungu mtu. Unamsujudia mtu kwa lipi? Tena ukiwa na boxer ofisini kwake. Very shame.
Mambo mazito hayo.
Yani very shame, this is shame.
Ndugu zake wanaona,
Sio ndugu tu, watoto, familia.
Wakina Tanzanite.
Ex wake Flora Mvungi anaona. Bila shaka H Baba atakwenda kuoa, ni Muislamu yule, hata angekuwa ni Mkristo, hakuna Mkristo na Muislamu asio huyo mke wako unaenda kumwambia vitu gani kwa kumsujudia binadamu mwenzio?
Kuna mwingine alisema kwamba bora nitangulie kufa mimi, Diamond abaki.
Kuna mtu anakuambia eti bora nitangulie mimi kuliko Diamond Platnumz kufa. Kweli? Huyo huyo anakuambia mimi ningekuwa mwanamke ningekuwa wa kwanza kumzalia Diamond Platnumz. Mwingine kasujudu. Tena akiwa na boxer. This is shame. Aibu. Aibu umetuvisha wasanii wenzio. Aibu umetuvisha wanaume wenzio. Ni aibu. Na ni dhambi kubwa kwa Mungu, huwezi kuiepuka. Anayepaswa kusujudiwa ni Mungu pekee, sio mwanadamu mwenzio. Sasa H Baba tuambie, ulienda kumsujudia pale ni nani? Tunataka utuambie. Mimi nataka majibu, H Baba atujibu. Alienda kumsujudia pale ni nani? H Baba tujibu, uliyeenda kumsujudia pale ni nani?
Ni Mungu ama
ni Mungu au ni nani? Unajua nimesisimka baada ya kuona ile video. Nimesisimka, mwili umenisisimka. Nimedondosha simu, ni kila kitu. Nilikuwa na drive mimi. Nimeachia mpaka usukani, almanusura nipate ajali. Mimi nilikuwa na drive. Almanusura nipate ajali baada ya kuona ile video. Gari kidogo niingize mtaroni. Ilibaki kidogo niingize gari mtaroni. Unamsujudia bwana binadamu mwenzio kwenye ofisi yake ukiwa na boxer. Huyu Mungu aliyeumba viumbe akaumba ardhi anakuona unamsujudia binadamu mwenzako ukiwa na boxer kwenye ofisi, binadamu mwenzako amekupa nini mpaka umsujudie? Kitu gani cha ajabu ulichokipewa ambacho binadamu mwenzie au mwingine hawezi kukipata mpaka umsujudie binadamu mwenzio?
Anasema kwamba alipewa ubalozi Mwanza kule.
Ubalozi ndio umsujudie mtu kweli? Yaani ubalozi ukufanya umsujudie mtu? Mbona ni aibu kubwa sana hii. Ni aibu kubwa sana hii. Nashindwa hata niongee nini. Yaani mtangazaji, nashindwa hata niongee vitu gani. Nakosa maneno ya kuzungumza.
Anasema kwamba Diamond nimetoka naye mbali sana, kwa hiyo lazima nimsujudu huyu.
Wewe umetoka naye mbali kuliko mama yake Bisandra. Yaani H Baba ametoka mbali na Diamond Platnumz kuliko Bisandra. Mama Dangote. Umetoka mbali kuliko mama Dangote. Umetoka naye mbali kuliko mama Dangote. Kuliko Romy Jons. Romy Jons, Ricardo Momo ndo ndugu zake. Umeona lini wanamsujudia? Wewe ulikotoka naye mbali wapi huko? Ni Tanzanite au Flora Mvungi? Yule ukituambia umetoka naye mbali tutakuelewa. Tanzanite, Flora Mvungi. Diamond umetoka naye mbali wapi? Mbinguni. Tumboni mlikuwa mapacha mmezaliwa pamoja. Ndio tuambie umetoka naye mbali wapi? Alikulea wewe akakupa nyonyo mama yako sasa. Ndio uliotoka naye mbali. Ni baba yako wakati unakuwa kuwa wewe mchanga ndio alikuwa anahemea analeta mboga nyumbani mpaka umsujudie. Shame.
Anasema kwamba sasa hivi yeye anaitwa H Dangote. Kabadilisha jina la H Baba, sasa hivi anajiita H Dangote, ndio jina jipya la H Baba.
Naomba hiyo simu tafadhali, naomba simu yangu hapo. Naomba simu yangu. Mimi vitu vya hivi huwa siwezi kufumbia macho hata siku moja. Siwezaki kufumbia. Hii ni namba ya Diamond Platnumz. Nampigia Diamond.
Mtazamaji, kama mnavyoona ni kwamba Mr Pimbi anajaribu kumpigia simu Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho amekifanya H Baba pale kwenye geti la Wasafi. H Baba ameenda pale akiwa amevaa boxer akasujudu. Tumsikilize.
Anakata simu. Anakata simu. Diamond anakata simu. Okay. Anakata simu. Anakata simu. Ngoja nipige kwa mara nyingine.
Sawa sawa. Tumsikilize.
Mimi siwezi kufumbia vitu vya namna hii. Siwezi kufumbia macho vitu vya namna hii. Anakata simu. Anakata simu.
Mtazamaji, kama ulivyoona ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz hajaweza kupokea simu. Lengo kubwa ilikuwa ni kuzungumza naye kuhusu tukio ambalo amelifanya H Baba pale Wasafi. H Baba ameenda pale Wasafi getini. Pole sana.
Siwezi kuongea tena. Siwezi kuongea. Hii ni aibu kubwa sana. Ni aibu kubwa ambayo H Baba ametudhalilisha, ametudhalilisha wanaume wenzake. Natoa haya machozi, namwambia H Baba kama anajitambua, atuombe radhi. Huwezi kumsujudia mwanaume mwenzio. Unamsujudia mwanaume mwenzio kweli? Naomba tumalize interview hii tafadhali, siwezi kuendelea.
Pole sana.
Siwezi kuendelea tafadhali, naomba tumalize.
Pole sana.
Siwezi kuendelea, tumalize interview.
Sawa.
Siwezi, nimesema siwezi.
Asante sana. Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, kama ulivyoona ni kwamba huyo ni Mr Pimbi ameshindwa kujizuia, ameamua kumwaga machozi baada ya tukio ambalo amelifanya H Baba kwenda pale Wasafi kumsujudia Diamond Platnumz. Watu wengi mmeona na pia watu wengi wameweza kumkosoa H Baba kwa kitendo ambacho amekifanya. Wengi wanasema kwamba H Baba amejizalilisha, lakini pia H Baba amezalilisha wanaume wenzake. Huwezi kwenda kumsujudu mwanaume mwenzako getini kwake, hata kama mtu amekusaidia na amekusaidia namna gani, hata kama mtu amekupa pesa nyingi kiasi gani, lakini huwezi kufanya tukio la kwenda kumsujudu kama H Baba alivyofanya. Mtazamaji, comment yako hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, ama sio?
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?